Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Niache.
Sikuachii mpaka uniambie umefuata nini nyumbani kwangu.
Mark, mwache.
Melissa, nenda ndani. Melissa, nenda ndani. Nilikuamini kama rafiki yangu, lakini kumbe ulikuja kama adui tu katika maisha yangu. Hiyo nafasi hutoipata tena.
Mark, mimi na wewe vita yetu haitokaa iishe. Haukustahili kumchukua Melissa. Wewe ni mwizi wa mapenzi, kapuku mkubwa wewe.
Nilistahili, ndio maana niko naye mpaka leo. Wewe ndio kustahili, ndio maana mpaka leo hauko naye.
Ngoja nikwambie kitu. Ulimchukua Melissa wakati mimi sina pesa, na sasa hivi nina pesa na nitahakikisha namrudisha Melissa katika mikono yangu.
Okay. Kama niliweza kukunyang'anya Melissa wakati nina pesa, basi nitamlinda Melissa wakati maskini na hautompata. Nataka nikuoneshee jinsi watoto wa kiume wanavyolinda ndoa zao. Yeah. Yeah. Nataka nikuoneshe jinsi watoto wa kiume wanavyojua kulinda familia zao. I will show you.
Oh. Okay. Tutaona. Tutaona Mark.
Amefuata nini yule? Melissa, nakuuliza amefuata nini?
Mume wangu aliniambia kuna kitu anataka kuniambia, lakini kabla hajaongea wewe ndo ukaja.
Una uhakika na unachokiongea? Melissa, una uhakika na unachokiongea?
Ndio mume wangu. Niliogopa ulivyonipigia kelele. Nikakumbuka kipindi kile ulinipiga sana.
Usiniogope. Mimi ni mume wako.
Mungu, alafu na lile swala lile tuliongea. Au basi tuongee tu baadaye.
Usiniogope tena mke wangu. Kilichowahi kutokea zamani kimeshapita. Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Na hauwezi tena kuona imejirudia. Sawa?
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia,
Sitaki tena kumuona yule Mudi. Please.
Nakuahidi hutamuona tena.
kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, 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 be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy.
Wewe.
Sheri nini?
Nini nini kwani?
Sasa nani ananipiga kofi?
Nani kakupiga, mimi au?
Sasa mimi nakala na nani hapa? Au iko shetani anakuya ananipiga mie kofi?
Mimi sijakupiga, labda mwanao.
Unataka nini?
Nikwambia mimi sijakupiga.
Hapana kufanya hivyo, wewe ananipiga mie kofi, mie amelala. Mimi nataka nipumzike, kesho iko kazi, anataka niende nifanye kazi.
Kwa unanifokea au?
Sasa unapigia mie kofi nini? Mimi mtu amelala unapiga kofi tu.
Nimekwambia sio mimi, mwanao ndo kakupiga.
Unataka nini? Unataka nini?
Amka tukae. Mimi nimekaa peke yangu macho hapa muda wote.
Ah. Sasa wewe unaamka, mimi unataka mimi niamke na mimi. Mimi iko nafanya kazi kesho. Unataka mimi niamke. Alafu unapiga tu kofi, unapiga tu kama unapiga mtu anakufa. Unafanya nini?
Bwana bebe, mkaa tuongee, mimi sitaki kukaa peke yangu.
Mimi hapana kupenda hiyo tabia yako. Hii wewe unafanya vitu kama iko mwanamke ndio anapata mimba mara ya kwanza. Mbona hii mwanamke yote anapata mimba hakuna kufanya hii kitu unafanyia mimi?
Kwa hiyo hutaki kukaa au unakaa?
Sasa mimi nataka kulala. Wewe unataka mimi nikale nini?
Mimi nataka tukae wote macho hapa hivi tupige story.
Kama mimi hakuna kukala unafanya nini?
Naondoka enda kulala nje.
Sawa, mimi anakala. Si unataka mimi anakala? Sawa.
Sogea huku basi tukae tuongee.
Sogea huku baby. Sasa unataka
Sasa mimi unaniambia mimi nakala, mimi nakala. Sogea, sogea. Sogea iko wapi? Mimi iko hapa. Okay, sogea, sogea.
jamani, una hasira.
Kula kama unataka kula, mimi hapana penda hii.
Ongea na mtoto wako basi jamani.
Sasa hii mtoto inasema, hii mtoto iko tumbu. Wewe ndo unafanya hivi vitu yote.
Alafu mimi sitaki, sipendi kelele zako. Napenda kuongea kama kitu gani bwana? Kaa hapa tupige story. Baby. Ona basi.
Ona nini? Ona nini? Ona nini? Iko nini? Acha mimi nalala. Kesho iko kazi. Ah, acha mimi nalala bana.
Kwa hiyo unalala? Unadharau, si ndio? Wewe. Wewe au lali. Naomba uamke. Amka, usinitibue sasa hivi, tusitibuane.
Sasa iko nini mama? Iko nini? Mimi unaniumiza mie kichwa.
Nimekuambia amka tukae tuongee au tuangaliane.
Kama mimi na wewe anaangaliana, iko faida gani?
Mimi nimekwambia sitaki ulale. Kaa hapo.
Hata moya moya tu, siku moya, achia mimi na mie ikuwe na amani. Hii mtoto sio, mbona mwanamke ingine anapata mimba, hakuna kusumbua banaume. Lakini wewe mbona nasumbua mie? Eh?
Wanawake wengine wapi? Una wanawake wengine wapi? Ambao umeshawahi kuwapa ujauzito unajua kwamba hawasumbui, wanasumbua. Kuna wanawake wengine, si ndio?
Hivyo mie naongea kitu ingine, wewe unaongea kitu ingine. Hivi iko banamuke yote dunia nzima inafanya hii kitu unafanya.
Ah, umenitajia wenyewe una wanawake wengine, una wanawake wengine kumbe, si ndio? Kwa hiyo mimi nimekaa hapa nimekubebea mimba, mimi mjinga. Una wanawake wengine huko wanakusikiliza. Sina maana yake.
Wewe napatia mie hiyo banamuke. Wewe napatia mie hiyo banamuke. Iko dada yako mie anakuya kuwa mwanamke. Wewe mie iko mwanamke yangu, sikia mimi. Acha mie analala. Hapana kusumbua mie. Hapana kusumbua mie.
Baby sikiliza, baby sikiliza, njoo nikwambie kitu.
Ah ah.
Ona. Ona basi. Wewe. Wewe, hamna kulala.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, Be my side, Melissa. Melissa, be my side, Melissa.
Wewe vipi? Wewe mwanamke. Iko nini unafanya kule kumsalani?
Kumekucha asubuhi au?
Kumekucha asubuhi. Mimi nauliza wewe, iko nini unafanya kule kumsalani kule?
Kitu gani?
Wewe hakuna kujua unafanya nini kule?
Kwani umeshindwa nini kuflash? Mimi nimeacha pale na maana yangu. Nikijisikia naenda naangalia na enjoy. Sasa kama unataka kuoga si flash au?
Hivi wewe iko mzuri kwenye hii kichwa yako? Unaacha ile mkimbi ya kabambi hivi kabambi, afu unasema unataka unaona unaangalia. Wewe unasababu kama iko mtoto wangu tumbo yako hapo. Sasa kama mtoto anaanza kuharisha. Unaona hivi mwanamke iko na akili wewe?
Bwana, hebu usianze kunitibua asubuhi asubuhi saizi. Kama unataka kuoga ka flash. Nimemaliza.
Wewe hapana, yani wewe hapana kuwa na akili kabisa. Iko vitu vingine hapana kufanya. Wewe iko mjamzito. Propriete mimi iko daktari kila siku, unajua iko mwanaume daktari. Kama watu wanaona hii mambo chafu unafanya, hakuna kitu mzuri. Eh? Unatakiwa unabadilika. Wewe unabeba mwanangu afu unafanya vitu kama hivyo. Mimi wewe vipi wewe? Ah. Ah.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba mzee ameniagiza mzigo wake na akaniambia nisirudi bila mzigo. Kwa hiyo
Mimi niliongea naye vizuri tu na nikakubaliana naye kwamba baada ya mwezi tu. Mimi naelewa mwanangu anachozungumzia. Hem, tuongee mimi naye kama wanaume. Baada ya mwezi tu mwanangu, mimi nitalipa hiyo pesa yote. Nisaidie.
Mzee amekuja zaidi ya mara tatu hapa, amekukosa. Alafu ameniambia siku hizi simu zake ushiki. Sijui sasa shida nini, una simu au?
Kiukweli ndugu yangu, mimi nimekwama kidogo. Nimekwama kiuchumi. Kuna vitu kidogo haviendi sawa. Na hiyo ndio sababu kubwa inanifanya mimi mpaka kwa kipindi hiki nikose pesa kulipa kodi. Lakini haina maana kwamba nitakosa. Hapana. Ndio maana nimeomba baada ya mwezi mmoja tu kila kitu kitaenda sawa.
Mwezi? Wewe umeona nyumba gani mtu anapewa mtu mwezi akae? Wewe unajua humu kodi ya 600,000 mtu akupe mwezi ukae. Hivi inakuja? Sikia bro. Mimi ni mtoto wa kiume mwenzio. Mimi nitamalizana na mzee kiume. Cha kufanya mimi nakupa wiki hii moja, hela mzee kamiliki. Nikirudi mara ya pili na kwa mambo mengine.
Kimoja ndogo sana ndugu yangu.
Nimemaliza.
Nahitaji sana msaada wako ndugu yangu, sababu sina mtu mwingine yoyote yule anaweza kunisaidia kwa sasa zaidi yako. Wewe ni rafiki yangu wa pekee sana. Tafadhali. Nimekwama ndugu yangu.
Sawa Mark. Mimi atakupatia ile pesa. Lakini kama wewe anaanza kazi, please rudisha hiyo pesa yangu. Mimi nakujua wewe mzuri sana.
Hili halina shida ndugu yangu. Halina shida kabisa. Kiukweli nimefurahi sana niseme asante. So, vipi kuhusu mkeo, yuko sawa?
Wewe acha tu, ile mwanamke anasumbua mie. Anasumbua mie sana.
Pole, lakini mimi nafikiri ni kwa sababu ya ujauzito ndio maana anakuwa namna ile. Ila situation ambayo uko nayo hata mimi pia naitamani. I wish Melissa wangu ndio angekuwa ananifanyia hivyo. So, haiwezekani.
Sasa sikiliza. Ona ile shemeji yako? Ile shemeji yako iko tabia moya, mimi hakuna kuelewa. Kama yeye hakuna kulala, mimi hakuna kulala.
Hata kama huja.
Yaani kama yeye hakuna kulala, mimi hakuna kulala. Iko tunakala tu pale. Kelele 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 kama ndege kelele. Ile shemeji yako wewe hakuna inasumbua wewe.
Naelewa, ndo mambo ya ujauzito yalivyo. Ndio maana nakwambia natamani mimi ndo ningekuwa na Melissa yangu tunafanya na hivyo.
Ambia kwanza Mark, iko kitu mimi nataka kuuliza. Vipi ile situation yako ile tuliongea?
Never.
Mark, sikia. Kama hapana kusikia ile kitu nakwambia. Kama hakuna kuzingatia ile mashauri anakwambia. Sawa. Lakini mimi atafanya hivi? Atatuma pesa kwenye akaunti yako kama natoka hapa ofisini.
Okay. Kutakia siku njema.
Okay. Karibu Mark.
Sasa kama kodi tu inamshinda, unafanya nini hapa?
Naima, hivi wewe unaga haya eh? Eh? Kwa hiyo mimi nigombane na mume wangu eti kisa pesa?
Hata Mudi ilikuwa hivyo hivyo.
Naomba ukae kimya Naima. Unanijua. Tutagombana sasa hivi. Oho. He.
Tatizo lako ndo hilo. Ukiambiwaga tu ukweli, unanuna na unakimbilia eti tutagombana, sijui tutafanyaje.
Tatizo lako ndo hilo. Ukiambiwa ukweli gani? Ukweli gani unaoongea wewe hapo Naima? Ni ukweli au ujinga? Yaani umekalia hapa ujinga ujinga upumbavu.
Kwa hiyo sasa kama kodi tu kulipa ni shida, mtaishije? Au mnataka kukaa vipi hapa?
Mbona mwanzo ulikuwa useme hayo maneno? Mbona mwanzo ukuwa unasema hayo maneno? Naima, acha mambo yako. Acha kabisa. Nina vitu vingi sana vya kukwambia, lakini nashindwa kwa sababu umebadilika sana. Yaani unaona hapa sasa hivi nilipofikia, ni bora kama nina jambo langu nikachimbe chini, niongee mule, nikimaliza nifukie hivi pa. Nimalize.
Sasa jamani, mimi nimebadilika kitu gani? Au wewe hilo jambo lako ni jambo gani ambalo unasema eti huwezi kuniambia ukachimbe uongee ufukie? Kwa sababu ya kumuongelea huyo Mark. Eh? Unajikuta unampenda sana huyo Mark. Mpaka mimi nikimuongelea wewe unaumia hadi unafikia hatua ya kutaka kugombana na mimi. Kweli?
Naima, uko sawa kweli? Eh? Hivi unajua hiyo jeuri na hicho kiburi unachokileta hapa ni kwa sababu ya Mark. Mark ndo alitoa hela ukaenda kusoma wewe. Si unakumbuka? Usijizime data. Usijizime data mdogo wangu.
Alitoa hela nikaenda kusoma, ni kipindi hicho. Sasa hivi sasa ndo ana.
Nisikilize Naima, ukiongeza neno moja tu mbele nitakuzabua. Utaenda kutafuta dada yako wa ukweli. Hivi mimi ni mdogo wangu kweli? Hivi ananitakia mema kweli mimi? Naima mambo yake ataacha lini? Hakui mdogo wangu miaka yote hakui.
Oh, oh, oh.